Taifa. Kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Mazingira imeshangazwa na hatua ya serikali kudharau maamuzi ya mahakama na maagizo ya Bunge juu ya kutumika kwa tozo mpya katika hoteli zilizopo ndani ya hifadhi za taifa na kusababisha serikali kukosa mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 3. Tujiunge na mwandishi wetu Kuringe Mongi kutoka Dodoma.
Akiwasilisha maoni na ushauri wa kamati, mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na mazingira ambaye pia ni mbunge wa Kahama Bwana James Lembeli amesema hatua ya waziri wa maliasili na utalii kudharau maelekezo hayo ni jambo la hatari, huku ikizingatiwa kuwa serikali imekuwa ikilalamika kushindwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kutokana na ufinyu wa bajeti.
Bunge lilimpa Mheshimiwa Waziri wa Mali Asili na Utalii awe ametoa tangazo hilo kufikia mwisho wa mwezi wa Februari 2015. Pamoja na waziri kutoa tangazo kwa wakati, utekelezaji ulipangwa kuanza Julai mosi 2015 kinyume na hukumu ya mahakama. Kutokana na kuchelewesha kuanza kutumika kwa tozo mpya kama ilivyoamriwa na mahakama, serikali imepoteza shilingi bilioni 3 milioni 76 728,545 hadi kufika tarehe 15 Machi 2015.
Halikadhalika, kambi ya upinzani bungeni kupitia kwa msemaji wake mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa imeilaumu wizara hiyo kwa kuwa na mipango mibovu ya kuweka muda mfupi katika vitalu vya watalii na hivyo kusababisha vitalu hivyo kukosa watalii.
Hivi karibuni vitalu 21 vya uwindaji vilirudishwa na wizara tayari imeshatangaza kutafuta wawekezaji. Kadhia kubwa ambayo imesababisha kurudishwa kwa vitalu hivi ni pamoja na kuwa wawekezaji hawana imani kuwa wataendelea kufanya uwindaji katika vitalu ambavyo muda wa uwekezaji kwenye vitalu hivyo ni miaka 5 tu. Ikumbukwe kuwa mwekezaji hupewa miaka 5 tu ya kuweza kuendeleza kitalu.
Mapema akiwasilisha makadirio ya bajeti ya wizara yake ya shilingi bilioni 81.9, waziri wa maliasili na utalii Bwana Lazaro Nyalandu amesema wizara hiyo hivi karibuni itaanzisha mpango mpya wa kuinua utalii kusini mwa Tanzania ambapo kiasi cha shilingi bilioni 200 kitatumika.
Mpango huu wa kitaifa utahusisha wadau mbalimbali ikiwepo sekta ya umma na sekta binafsi na utagharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 100.